Wagwan champions, welcome back to the Aluta Chronicles Podcast. My name is DINTON TRAVIS. Tuko hapa na nani?
Kadot, wagwan wagwan, karibu tena. Najua tumepotea kidogo, lakini tumerudi with another epic episode.
Yep, moja fire, moja konki, moja konki fire.
Content moto moto, freshi, fresh from the fridge, ama ni fresh from the shelf.
Freshi kabisa. From wherever.
Wherever, we jiwekea hapo, fresh from wherever.
Fresh. Wewe tu ni fresh.
Jo, beze.
Na leo jo tuko na topic zingine pia genje genje, jo tunataka kuchambua na nyinyi hapo hivyo. Tuko na Kadot mwenyewe hapa hivi jo.
Bana, Kadot kila mahali. Kadot Instagram, King Carl, zote ni zangu.
Kote kote TikTok.
Beze nini? Weekend yako ilikuwaje kwanza? Tuanzie hapo juu unajua tumekawiana.
Weekend ilikuwa fiti, weekend ilikuwa fisa.
Nini
Kila kitu iko poa, tunashukuru.
nimefanya hii weekend?
Ah, nafanya nini? Nimeedit, kuedit tu na kutafuta content. Unajua mimi ni hustlaholic.
Kutafuta content. Hiyo ndio shughuli yetu.
Unajua natafuta tu.
Hakuna kitu kingine tunaweza fanya.
Hiyo ndio shughuli yetu jo.
Hujaenda hata church? Jana, si hata utakaa utafanana na shetani. Sasa uende church bana, hata usalimie pastor hata.
Si nisikiza gospel saa zingine. Si
Umeenda sasa.
mimi husikiza gospel every once in a while unajua.
Hapana, enda hata ukule, hata kula hata neno. Unajua bedhi hizi vitu bila God yenyewe haiwezi enda mbali. Lakini uende church.
Jo, alafu tuko 128 subscribers.
Bana
Tufike hata so mbili bana, tufike hata so mbili by the end of this episode. Ama unaonaje?
kabisa inawezekana. Ni kitu inawezekana na najua mnaweza fanya hivyo na tutashukuru sana.
Ina manova fiti inasonga. Jo.
200 subs. Tuanze hapo, hiyo ndio target ya leo.
To unlock so mbili, to unlock so mbili.
Tuunlock so mbili.
Tumia best yako.
Share, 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 share jo hizo vitu.
Share Josh. Tumia hata watu watatu, minimum tumia hata watu watatu.
Support bana, ndio at least hata tukue motivate. Okay, tuko self motivated automatically, ndio maana tuko hapa, lakini pia yenyewe tukiona nini yetu ina grow, channel yetu ina grow na audience, unakuwa more motivated, unaonekana hufanyi kazi ufala.
Automatically. Na tuko na channels kadhaa by then kitu Kadot alisahau kumention. Ukitaka kupata behind the scenes kuna ya Kadot.
Kadot 254_official.
Ukitaka zingine za gossip kuna Keeping Up with Kenyans. Hiyo ni ya Cynthia.
Hiyo ni ya Cynthia, eh.
Kuna mtu aliniandikia hapo comment section akaniambia leta Cynthia set. Cynthia kuna yake inaitwa Keeping Up with Kenyans.
Keeping up with Kenyans.
Unaweza enda ucheki pia kuna mambo fire pale pande yake.
But tutakuja kufanya pia na yeye nini moja, show moja at least.
Lazima lazima. Hata actually kuna yenye tushapiga actually.
Kuna yenye amepiga hata mimi hata yangu I think iko ina, it's cooking, it's cooking, it's cooking.
Yako iko njiani inapikwa, wanaandaa, inaandaliwa.
So watch out.
But then I think nikidhani hii by the time ina drop, by the time wana watch, I think yako itakuwa YouTube pia.
Keep calm. Itakuwa ishatoka.
I think so, siko sure.
I think probably maybe
Pia huko pia unaweza tupata huko.
mkwe ready, mkwe standby. Tuko kote kote.
Kadot, hiyo yako ni Kadot 254.
Kadot 254_official. Hiyo ndio YouTube behind the scenes.
Behind the scenes.
Huko ndio tutakuwa tunazipost muone sasa.
Channel ni mingi, kuna zingine pia tutawaambia bado vile wenyewe bado hajachangamka.
We have a lot in store.
Tunaletea vitu mob tu, unajua?
Jo.
Pande zote ukitaka kuona behind the scenes uncensored kuna unaingia kwa Kadot, ukitaka kuona za gossip unaingia kwa Keeping Up with Kenyans.
Kenyans.
Sasa leo nilikuwa nataka kukuulizaje Gwash?
So, hebu nichapie leo nisikie.
Wewe toka umade chuo ama toka tu umalizage mambo yako ya masomo hizo vitu zote, ni shughuli gani ushaipiga like weird?
Mimi nishaifanya kazi kwa duka ya sex toy.
Yeah?
Sex toys.
Yeah?
Sex toys.
Sex toys.
Madildo, mavibrator, nini hizo.
Ah, leo tumeanza kukiwa kunare jo.
Na watu wananunua hizo vitu.
Wala.
Watu wanazinunua. Watu zinasonga na watu wana kwanza madem.
Zinasonga? Leo umenipata off guard. Leo umenipata off guard bana.
Kwanza madem. Madem wananunua hizo vitu sana. Mimi sijui nini mbaya lakini hiyo ndio mboka yenye nimefanya like.
Ukweli?
Ni weird na bado ni exciting in a way.
Lakini ulikuwa pake mbaya.
Hey, ina hiyo mboka iko na do.
Ulikuwa na katinga.
Juu sahi penye tumefika hata wanaume wananunua. Si ati kusema ni madem peke yake.
Wanaume wananunua nini?
Kuna za ma youth. Like tu sijui siwezi kumbuka tulikuwa tunaitwaje lakini ni tu sex dolls hivi.
Achia tu hapo.
Hapana, acha niwaambie juu ni ukweli. Ama si ni ukweli, ni kitu iko watu wanazinunua. Kila kitu kutoka madildo iko size yote, vibrators, shape zote, like vitu hiyo ndio I think kitu weird nishaifanya.
Talk preach nigga, preach nigga.
Lakini iko na pake nayo iko nayo.
Hiyo ndo
Watu wanakafunga na hiyo mboka.
Nasema watu wananunua.
Ni exciting.
Na hizo vitu kutoka China.
Zilikuwa zinatoka okay. Ni different parts. Different parts. I think zetu zilikuwa zinatoka China. If I'm not wrong, lakini mimi sikuwa nafanya kwa procurement, so sikuwa najua.
Wewe ulikuwa tu sales, pande ya sales.
Mimi nilikuwa kwa sales, So mambo ya procurement sikuwa nimeindulge sana.
But naweza confirmia next episode naweza ambia.
Ama unaweza ambia mahali utawapata, lakini usianze kumarket nini biashara ya mtu, maybe hataki ikue.
Hapana.
Hiyo ni mambo yake, maybe akwambia sasa umarket, unajua?
Hajanilipa.
Exactly ndo nataka kusema.
So iko tu tao, iko CBD.
Mtu anataka hawezi kosa kujua maliko.
Utazipata. Ukizitaka uni DM. Unipate kwa social handles zangu ndakushow, nakupeleka la rada.
Kabisa. Hustler, mwambie.
Bana lazima tupige mboka zote, sasa tutadu.
Eh.
Na unajua bedhi mboka ya pleasure iko na do.
Mboka?
Pleasure.
Mhm.
Nataka pleasure business. Juu yenyewe si ni ya kujiplease. Ama ni ya kazi. Si ni hiyo kwani kazi hizo ni nini? Ama mtu anakujia sex toy kufanya nini?
Sasa nini? Mm.
Kama si kujifurahisha.
Sasa mtu anakuja kwambia nipe dildo size 9.
Anataka inchi 12, 12 inches.
Ay.
Bana watu wanafika size. Lakini ni sawa tu. Nakubali tu, hiyo ni ile mboka yenye. Na wewe ile weird juu inaonekana umeshtuka.
Okay, sijai kwa hiyo nimeshtuka. Okay, nimeshtuka.
Haukuwa na expect unaweza fanya kitu kama hiyo.
Eh. Asi ku expect, si hata ku expect. Ndio imenikuta tu off guard. Unajua kitu naweza kupata, kitu nakupataga tu off guard kitu.
Off guard. Ulikuwa unangoja nisikie ati nilikuwa nauza madondo sijui wapi ama nilikuwa nauza nilikuwa zungumzia supu.
Nilikuwa nazungusha supu, nilikuwa nachapa uji, nilikuwa nazungusha uji, unajua?
Hiyo hapana.
Okay, kitu okay, sio hiyo iko kitu kwani ni abnormal.
Kitu normal. Kuza se, okay, ni normal lakini hapa pia in a way italingana na msee.
Okay, imeni off guard. Imenipata tu off guard. Na nitakuaje? Oh, ameniuliza mimi mboka weird, weird mi hakuna mboka weird nishaifanya.
Yako ile weird umefanya aje?
Nimefanya tu normal, sijai kuwa na mboka weird.
Umefanya tu normal business kama gani?
Hizo ni kawaida tu. Nimefanya wera mingi bro, nimekuwa mixologist, nimefanyaga kama waiter time fulani.
Itakuwa Kanairo, lazima juu ufanye hizi mboka.
Nimefanya kama nikianza anza vile nimalizaga chuo back then, nilifanyaga kama watu wa kuendesha mandae, si shofa.
Shofa.
Hizi ndae watu wanakaliaga hizi.
Oh, hizi wakienda tuseme kwa amusement parks hizi.
Kwa mapark, vitu kama kwa mapark. Anakalia hizi remote hizi na bas, unaona anakalia kitu kama unamuendesha kitu kama hii.
I think nimezingam hizo.
Umeenda mali hii mall iko nini nitagoaje? Hii iko hapa hivi Mombasa Road. Iko opposite Airtel. Hiyo mall inaitagwa?
Basi sidhani nishaienda huko.
Iko opposite Airtel. Ilitagwaje? Mombasa Road hapo opposite Airtel.
Sina kwambia sijaenda hiyo mall. Sasa sijui. Sidhani.
Ah, sijui imenipotelea. Hapo ni huko pia nilifanyaga.
Huko ndio ulikuwa? Ni jina famous.
Ni famous sana actually, sijui mbona nasahau. Inaitagwa
Maybe utaikumbukia katikati ya sets maybe.
hiyo nitaikumbuka baadaye. Hiyo I think nimefanya mpaka na insurance.
Umefanya na insurance?
Na nimefanya na insurance. Sitaki kuitaja jina.
Hiyo bila insurance bedhi yuko na do. Hata mimi niko na msee anafanya kazi kwa insurance na ananiambiaga siku hizi watu wamepata hiyo essence ya ku kitambo watu wako wanapenda kuinsure, kuingia kwa insurance.
Mm. Mm.
Siku hizi ile point yenye imefika risks ni mingi design, lazima tu ujipange.
Lazima uko na plan B unajua?
But then ni poa kama uko na unaweza manage kuingia kwa insurance. Hebu chukua insurance, ni muhimu sana. Kwanza life na hiyo health insurance hizo ni muhimu.
Mimi hizo actually ndo vitu sijaifikiria kuchukua life.
Si ndizo, okay, ndizo zenye gavana tuforce kama saa hizo SHA nini nini, lakini ni nasemaga
Hata sijui sha inaongelelea nini, sha shi she shi sho shu. Sijui hiyo shit ni nini bado.
okay, ile NHIF na mimi nilikuwa naona ilikuwa tu sawa.
Sielewi mbona hata walitoa ile ingine.
Sasa hata ndio complicate vitu.
Ni biz tu lakini
Najua ni busy lakini kama uko na uwezo wa kuchukua private inakuwaga, mimi naona ikiwa more private insurance inakuwaga more sustainable.
kuchukua. Mhm.
Ni more unaweza rely nayo more kuliko hizi za gava. Saa zingine gava inaweza kudisappoint. Gava inaweza kudisappoint na we.
Na I think nimefanya pia kama mixologist by the way, but hiyo watu wengi wanajua. Nilikuwa natandikia pale macocktail, mojito, tequila sunrise, Long Island, unajua?
Hiyo naona. Bedhe mkiwa na ma private party, ma house party bana, naweza mtaja anazi mix mbaya.
Eh, jo unaweza nitaja, nilifanyaga hiyo course 2020. 5 years.
Nani hiyo wakati wa corona.
Ah. 2021.
Post corona ma pre post corona.
Post. 2021 actually. Nairobi Bar School. Big up Umeme, Arom Koga. Big up Umeme the bartender.
Na mimi nao
Ndo alikuwa mode wetu, ni mjanja, ni msanii Joadi actually.
mimi sidhani okay, sija okay, mimi nimefanya mboka kama I think tatu so far.
Toka umalize. Okay, wewe ni wale wa kushikilia mboka.
Toka nimaliza. Naweza shikilia mboka.
Mimi unajua nikipiga for example tuseme hapa mimi ni Director, right? Tutumie hiyo example. Alafu niseme hapa mnanikanja kachwani. Alafu nisikie pale wanataka barista na niko na hiyo knowledge ya barista.
Yeah.
Ndaruka na pale wanataka wananipea ka 70. Naenda pale. Okay, unajua life is all about growing.
I think growing, eh.
Unajua hatuwezi shinda the same spot.
Shida the same hiyo hata sikatai.
Hapa ukitokea form pale rada, unajua unasikiaga tu, unajua by the way notice ukiwa mboka ndo unapataga mboka.
Ndio mboka ziotokea.
Lakini sasa leo umekaa uko like yo ni kunoma, yani hakuna form, umesota umesota kuliko kusota.
Hauna kati, uko free, uko idle. Hakuna shit, hakuna shit yuka.
Na umeshaisota msee, wacha
Mimi nao nimesota bana. Kuna ka period nimesota.
umesota alafu ana kuform unashindwa yeye ni aje.
Kuna ka period nimesota mbaya.
The moment unapata mboka ya kwanza hivi tu jamaa za wiki mbili.
Halo.
Chaji rada. Kuna opening imepatikana. Come. Niko na msee wangu ndo anachukuana.
Na sijui mbona wase wo times yenye ushapata mboka.
HR ni best yangu. Unacheki vitu kama hizo zinatokeaga. Okay, siku time I think ni sijui niseme ni algorithm.
Ama ni life. Ni algorithm ya life.
Sijui kitu kama hiyo, mimi sijui pia mimi imenifanyikia, mimi si jamaa master life lakini but inaendaga hivyo.
Juu I think niko sure imefanyikia watu wengi sana.
Inakuwaga hivyo.
Juu hata mimi imenifanyikia personally.
Hata mimi imefanyika.
Unapata kazi, alafu nile tuseme ukiwa idle unaambia msee, bethe kupata pale opening, wewe nichapie.
Unajua ile tu uko hauna rada una wewe ukisikizia mahali wewe niongeleshe rada na sasa nachukua anything, na do anything, unajua?
Una rada. Wewe nichapie. Anything yenye inakam. Na by the way, na siku hizi bwana mtu anakwambia utachukua anything alafu ukimtafutia kazi hataki, anasema oh sijui.
Kuna kazi kwani wewe huwezi fanya?
Okay, personally mimi sidhani kuna yenye siwezi fanya, lakini kuna watu wenye wako spoiled.
Ukaamba spoiled.
Unaniambia nikutafutie kazi. Sawa, nakutafutia, alafu unakuja uanza kuniambia oh, hiyo mshahara yake ni kidogo. Mshahara yake ni kidogo na una kazi.
Ni base ya kuanza tuchukua.
Si ndio? Chukua uende ujigrow penye enda.
Okay, kuna wengine upiga hesabu hivi. Personally mimi pia upiga hesabu hivi. Utapata unajua kuna dopi ukiambia uko like ai hiyo itaweza ataka star job.
Okay.
Nikilipa fare
Aha.
okay, pia okay, lakini do gani sasa itaweza?
Sahi na economy ndo gani itaweza?
Sasa tuseme for example niko na biashara yangu imesha pick momentum.
Eh.
Na hapo unanitia 30, unanitia acha tuweke 15 ama 20. Hapo unanitia 15.
Eh.
Hii biz yangu ina pick. Meaning nikipush in the next 5 6 months
Itakuja i overtake.
na hii ni shit yangu.
Ndio nasema
But hii ni 15. Leo, kesho, next year, after 2 years.
15
Sita grow. But shit yangu naweza hii.
unaweza grow. Hata mi wambiaga mtu
Hii ni craft yangu. Naweza push. Naweza niaje, naweza jituma. Juu unajua hii ni yangu. Unajua kuna siku ile hii kitu ni yangu naifanya na roho moja.
pride, pride, eh. Uko na pride.
Unajua hii ni yangu nasukuma nasukuma na nasukuma.
Na mimi nakwambia biashara is all about learning. Mimi nakwambia okay, naambiaga say kama uko na biz hata kama inakupea 10K na umeitiwa biz ya 30. Na biz ni yako. Unajua hii biz uko na a lot of time unaweza grow, outgrow hii
Exactly, hiyo ndo point yangu actually.
na mbali. Uko na freedom. Hii hapa una freedom.
Bas.
By 6 na kutoka kwa ofisi. Usitoke kwa ofisi before 7 haijafika.
Kuna mtu niliona akisema
Unaona? Like business kama unaweza time ndio
time bro, time unaona hiyo time unaingia tuseme umesema 6, right? Sema alafu utoke kitu kama 4 ama
Biashara gani unatokaga 4 Kenya? Hakuna.
na ni gani unaingia 6 ngware hivyo?
Mimi
Mimi najua earliest ni I think 8 actually.
yenye nilikuwa naingia tulikuwa naingiaga 7 I think.
Normal is 9 to 5. 7.
Acha 9 to 5 ni mambo za social media. Kuna watu wanaingia mboka 6 to 6, 6 to 6, 6 to 7.
Hizo ni but hizo ni mashift, unapata hizo ni shift ama?
Hapana. Okay, si shift. Huku Kenya kuna kuwaga na mambo na shift ati sijui after 2 hours, after 3 hours.
Mimi nimefanya si hizo za hizo.
Ni ile ya whole day, morning shift na night shift.
Okay, si all day literally, but mimi nimefanya mali nilikuwa nafanyaga Parkland Sports Club. Nilikuwa nafanyaga kama si head bartender number 2.
Number 2, assistant wake.
Nilikuwa assistant wake. So nilikuwa naonaga watu wa service, service ni waiter. Kuna mbogi inaingia 5 jioni.
Hadi
Alafu kuna mbogi 5 jioni nasukuma I think mpaka sijui sikumbuki, siwezi kumbuka. Alafu kuna ile mbogi inaingiaga 7 inatoka 3. Kuna mbogi inaingia 12. Unacheki shift.
sasa hiyo naona hiyo ina work different. Hiyo alafu tena alafu umesikia hiyo yenye umetaja Parklands Sports, hiyo ni a big enterprise.
Hiyo Kenya kunaga hiyo watu hawa sijaisikia. Sports Club.
That's a very big enterprise.
Hiyo ni kubwa na.
So wako wanaweza afford kufanya hivyo. Hizi biashara zenye tuseme kama ni upcoming tao, msee utapiga mboka the whole day.
Hiyo ni hustle, hiyo hakuna teacher ukiambia unaambia ati niambie unafanya kazi kwa muhindi.
Hiyo hata si mboka, hiyo ni hustle.
Unaambia muhindi Patel,
Mr. Patel,
I need my shift changed. I need to siwezi ingia masaa fulani wa fulani.
unampanga aje?
Ai,
Utampangia kazi? Hawezi mpangia kazi.
Patel atakwambia kwenda kwenda nyumbani bwana.
Kweli watu sahii watu wengi wanataka kazi. So ukianza kuleta za yes.
By the way, sasa hakuna mboka.
So usiringe tafadhali kama we, mimi nasemanga eri ama ama the shit yako bedhe.
Hakuna mboka kabisa. Mali utapata chukua. Ama uanze shit yako vile sisi tumeanza hapa podcast, at least kujikeep busy.
Kama una feel wewe, so unajua sahii penye tumefika kama Gen Z, juu si ni Gen Z. Hatupendi kuambiwa fanya hivi, fanya hivi. Unataka unafanya kitu wewe unataka.
Actually mi nakuwaga nayo, najiambiaga mi nafanya kenye mi nataka kufanya.
Eh, hata mimi sipendangi. Sipendangi kuambiwa sijui oh, nataka nifanye kitu yenye roho yangu iko pleased.
Unajua? Unaambia ni aje buda, mi nafanya kenye nataka kufanya.
Eh,
Juu at the end utapata. For example, tuseme tupige hii podcast consistent mpaka December.
tutakuwa tumegrow, hatutakuwa the same spot venye tuko sahii.
Ah, atakuwa mbali.
Tutakuwa mbali.
Na upate, tuseme for example upate shughuli uende. Wacha nikupe, okay, sitaki kutaja podcast ingine hapa. But unacheki ni shit yako. Hii ni kama vile nimekupea example ya biashara yako. Unaigroisha.
Una grow.
Unagroisha. So uko like ndajituma, ndamka saa 8 kufanya 1 2 3. Ndamka ndajituma. Hii ni shit yangu, unajua?
Ni shit yangu eh. Lazima ukuwe self motivated.
Yaani unajua? Hii sijaandikwa. Unaona, hii lazima ujitume, hii sijaandikwa, hii sijaandikiwa mshahara end month. Hapa ni bidii yako.
Usipoamka hakuna mshahara.
Usipoamka, usipojua kenye unataka kurecord.
Na mimi ni hivyo, lazima like ukuwe tu na strategy.
Bro, ni hivyo tu like.
Na lazima ukuwe ujue self sacrifice, lazima ujisacrifice. Na nasemaga biz yako inaweza fanya ulearn vitu mingi kuliko kuandikwa. Kuandikwa si okay. Niko na mwanko mwenye aliniambiaga yes, hata yeye alikuwa ananiadvise, ananiambia naweza taka ukuwe na biz yako hadi wewe ukuwe na nini, but for a start usichukulie kazi ya kuandikwa like ina na madharau.
Kuna mtu nilisikia akisema do what you have to do in order to do what you want to do.
Want to do.
Unajua? So kama ni hiyo mboka, for example upata mboka nataka kununua kamera ya kurecord. Wacha nifanye hiyo kwanza.
Anza na hiyo.
Ni save.
Usave, uchukue.
Alafu ni nini ni buy kamenje, lights, lapel, unajua vitu nahitaji kwa biz yangu.
Vitu zenye unahitaji kwa biashara yako
Alafu niingie. So unaona hapo nime apply hiyo kitu, unaona?
ndio ingie. Hiyo quote yenyewe imeingia vizuri venye inafaa.
Unachekia hapo sasa vile imeingiana.
Eh.
Lazima nifanye hii kwanza ndio niweze kufanya hii.
Na kitu ingine pia kwa biz yako, na think mimi okay, nasemaga pia juu nimekuwa na biz na nime learn from it pia mimi.
Bado umekuwa na biz eh? So big up big biz yako.
Eh, nimekuwa na si nilio okay, nauzaga manguo za madem by the way, dresses. Kitu yote kuhusiana na madem nauza.
Actually hebu jimarket kwanza juu ya story. Hata mi personally sikuwa najua na mimi ni best yake.
So na okay.
Watakupataje? Watapata hizo nguo wapi?
Online. Personally nafanyaga online. So ukitaka nguo, ukitaka clad yote ya madem, from dresses to skirts to bras to tops to shoes, anything inahusiana na mdem,
Link kadot.
link kadot. Unaweza nitafuta kwa social na pia ndaweka namba yangu.
Actually tutafanyaje? Nikiedit ndaeka uko na Instagram ya hiyo biz.
Bado sija. Okay, nafanyaga ndakuwa nimefunga.
Utakuwa by the time tuna na edit tutakuwa umefungua.
Okay, nilikuwa nafanya in my personal account, sikuwa na account ya biz.
Haina shida, inaanzaga hivyo bro.
Eh, lakini unaona ndio nasema uta grow.
But umesema kwa hivyo ziko kwa personal account yako. Na mimi sijaona bado moja hadi moja.
Eh, nitakuonyesha.
By the ndaeka hapo handles zako.
But I think by then I think ni poa kufungua account yake kando, si ndio?
Eh, pia ni poa, unajua ni busy.
Abu acha nitafungua account yake account kando, alafu ndawapea update.